Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kitu ambacho bado kinaendelea kutaradadi mitandaoni ni kuhusiana na beef ambalo limeanzishwa upya. Watu wengi wanasema walikuwa wamelimisi beef la Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Nadhani tumetoka kukuletea maoni ya watu kuhusiana na kitu ambacho kakisema Zari, na sasa hivi tunataka tukusogezee pia watu ambao wametiririka kuhusiana na kitu ambacho amekisema Mange Kimambi kuhusiana na yeah, kila mtu na timu yake.
Mange Kimambi. Kila mtu na timu yake.
Yaani kila mmoja hapa hivi anadili na wakwake. Unaona, wapo ambao wanaenda kule kwenye ukurasa wa Zari wanamtetea Zari, wapo ambao wanakuja kwenye ukurasa wa Mange Kimambi wanamsapoti Mange Kimambi kwa kitu ambacho kakizungumza, kwa sababu wawili hawa nadhani kila mmoja ameshambroko mwenzake.
Kweli. Wanamsapoti alichokiongea kwamba ni kweli.
Kwa hiyo kila mmoja ana hasira na haoni kwamba mwenzake labda kufikishiwa.
Kafanya nini? Labda achukue screenshot afu atumiwe kwamba hiki hapa ndicho kiongea Mange Kimambi au hiki hapa ndo kakiongea Zari, afu naye tena anajibu tena kingine.
Ya atumiwe. Yeah. Alafu naye tena anajibu tena kingine. So
Kina ni vita mashabiki, kila mtu na mashabiki zake wanamtetea boss
yeah. Yeah, yani kuna vibaraka wa Mange Kimambi na kuna vibaraka wa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Sasa Mange Kimambi baada ya kuandika huu ujumbe wake mzito kwamba hakuna pesa yoyote ambayo Diamond aliweza kuitoa kwa sababu ya Zari ili kununua ile gari, na wala hakuna nyumba ambayo mwanadada Zarina Hassan alishagawahi kununuliwa na mwanaume yeyote toka amekuwa katika mahusiano, na wala hakuna mwanaume yeyote ambaye alishawahi kutangaza ndoa kwa Zarina Hassan, bali anajioa mwenyewe, anajihonga mwenyewe, alafu anatangaza Insta, alafu anakamalizia kwamba kazi kweli kweli.
kwa Zari.
Unaona, sasa wa kwanza huyu hapa anasema kwamba lakini Mange Kimambi, Wema ndo alicheza kwa hisia kali sana.
Baada ya hiyo posti, hiyo video ya akionyesha Hamisa na Mondi anacheza,
Hamisa na Mondi wanacheza sawa, akasema kwamba lakini Mange Kimambi hukumwona Wema, Wema ndo aliyecheza kwa hisia kali kweli kweli. Hawa hapo watu wanasema kwamba true, kuna mwingine anasema kwamba chuki za waziwazi huoni aibu. Kuna mwingine anasema kwamba moods zimeendana, kila mtu kacheza naye kulingana na mziki. Ulitaka acheze kwa hisia kwani alikuwa kwenye mduara eh? Kwamba kila mmoja anacheza kutokana na mziki, kwamba mziki labda aliyewekewa Hamisa Mobetto ulikuwa ni mziki fulani hivi wa polepole, na mziki akabidi acheze labda vile alivyocheza, na mziki ambao aliwekewa labda Wema Sepetu ulikuwa ni mziki fulani wa hamsha, ndio maana Wema Sepetu akacheza kwa hisia.
akabidi acheze,
So anasema kwamba moods zimeendana. Kila mtu anacheza kulingana na mziki.
alicheza kulingana na wimbo kweli.
Ulitaka acheze kwa hisia kwani amekuwa kwenye kwani ilikuwa ni kwenye mduara. Kuna mwingine anasema kwamba umeona kuna mwingine anasema kwamba kwanza na Hamisa Mobetto naye anaonaga kama wanaendana tu, tuache kila kitu pembeni. Kwamba yeye anasema kwamba mimi naonaga Hamisa Mobetto pamoja na Mondi wanaendanaga sana, tuacheni mambo ya chuki chuki, tuweke pembeni, tuangalie nani ambaye anaendana na mwenzake.
Mondi wanaendana. Yeah, mimi pia nishia kuongelea, hata mimi pia nishasema kwamba juzi, kwani juzi kwamba Hamisa baada ya kumuuliza Diamond ni yupi wamchagulie nani mwanamke gani ataingia naye red carpet, mimi mwenyewe pia naweza kuongea kwamba hivi najua Hamisa au ni mwanamke fulani ambaye kidogo wanaendana na Diamond, yani najua yani ana umbo fulani fresh wanaendana sana, alafu nikasema wapi ni Tanasha.
Wewe binafsi unaona nani ambaye anaendana na Mondi?
Watatu nikamweka Wema Sepetu, alafu huyu hapa Zari akawa nne. Kwangu mimi maoni yangu yani niliwapanga vile.
Maoni yako. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, tukatae tukubali, Hamisa kazuri bwana. Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi nawacheka sana leo, wamekuwa wadogo kama Piriton. Kila peji yao ukienda utakuta wamemute comment, waoga kama nini.
Kina nani hao?
I don't know.
Kina Wema Sepetu au nani?
Huenda anasema waoga kama nini, yani wamekuwa wadogo kama Piriton.
Atakuwa ndo hao.
Kuna mwingine anasema kwamba haswa, kuna mwingine anasema kwamba corona is real jamani. Kuna anasema kwamba mbona ni kama kulazimishwa hivi. Mbona kama kalazimishwa hivi, yani kwamba Diamond anapocheza tena na Hamisa design kama
Alivyokuwa anacheza na Hamisa, kama vile Hamisa, nani kalazimisha Hamisa au Diamond mwenyewe?
labda Diamond kalazimishwa kwa sababu Diamond si unamwona alicheza kidogo alafu akajikataa.
Aliitwa afu Hamisa akageuka nani tena anamchukua tena mume wangu bana. Akawa ameondoka da, afu Hamisa akabaki anaangaza angaza, ndio hivyo jamaa akishaondoka.
Huyu hapa anasema kwamba yani huyu Hamisa sijui ana shida gani, yani inaonekana anapenda kujilengesha kwa wanaume.
Yule mzazi mwenzie bana, sio kesi, mbona kawaida sana. Diamond kwanza sio, yani unajua walikuwa wamesogeana sana, afu wimbo kapigwa ikawa na vibe fulani hivi, kwa hiyo ikabidi aanze kucheza wote Diamond na Hamisa. Hamisa ikabidi aanze kumkatikia kwa sababu aisha kumkatikia.
Huyu hapa anasema kwamba yani anajirengesha kweli kweli, alafu mwanaume mwenyewe hata hamtaki. Mimi siwezi aisee, alafu katolewa. Akacheka kweli.
Diamond akatolewa.
Kwamba Diamond katolewa pale alipokuwa anacheza na Hamisa, so inavyoonekana kwamba Diamond eti alikuwa hataki.
Mabodyguard wale labda walimuija kusema njoo njoo, na unajua wewe ushapata skendo ya kukuloga nini, sijui mambo ya uchawi yule. Yale ma voice ya kimya anatembea. Walibidi wamuondoe, lakini hatujui aliitwa kwa sababu gani. Unajua, lakini alisema kwamba yeye kwenye sherehe ile alikuwa bado anasimamia shughuli zote za ile nani ya Zuchu.
Huyu hapa anasema kwamba hata mwanaume Diamond Platnumz anataka, lakini anahofia media zitaongea.
Lakini bado anaendelea kumsifia. So hata jana alikuwepo kwenye Big Sunday. Alikuwepo Hamisa jana na aliongea akasema ya Diamond mimi kipindi, kwa sababu alisema kwamba yeye ndo alimvalisha. Akasema nilimtumia mara ya kwanza kitambaa, akasema kwamba hicho kitambaa sikipendi. Akatuma kingine akasema basi hicho ni hiyo rangi nimeipenda, basi kama vipi?
Kwa hiyo bado anaendelea kumsifia.
Bado anaendelea kumsifia.
Kuna mwenye anasema kwamba Kipolo akihitaji moto mwingi sana. Mange Kimambi.
Nani kupasha?
Kupasha.
Kwa hiyo akina Hamisa na Mondi kupasha kawaida tu yani.
Yani Kipolo akihitaji moto mwingi. Ni chapu tu.
Hahitaji tena kuni, sitafute mkaa, si nini, mara gesi iishe.
Hahitaji moto, nguvu nyingi. Hapana. Kuna mwenye anasema kwamba basi Damange kwa leo inatosha jamani. Kuna mwenye anasema kwamba dada Mange unatia watu pressure za makalio. Kuna mwingine anasema kwamba Mange hii nimeipenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba bado naye Mrs King Bae kumbe. Kuna mwingine anasema kwamba mnafiki wewe. Kuna mwingine anasema kwamba nawe rudi Bongo bwana. Ni kutop up mama, ni kutop up mama. Ni kutop up mama. Maana yake huyu ni mwanaume ambaye anasema kwamba Mange Kimambi hebu rudi Bongo nawe ni ku top up.
Ni top up.
Unasema kwamba ila wakikupokea na Karandinga airport nitakufa kwa pressure mimi. Unajua Mange Kimambi hata juzi niona amepost anasema kwamba na mimi rais angeniruhusu nikaja Tanzania.
Nikaja Tanzania nikagombea.
Inavyoonekana kapamisi.
Ameshamisi na naomba sina mimi mheshimiwa niruhusu nje Tanzania nigombee Chato. Sasa anazuiliwa kuja Tanzania huyu au inakuwaje?
Unajua kutokana na harakati ambazo Mange Kimambi waga anazifanya kidogo zinagusa sana serikali.
Kwa anazifanya
Unajua yeye ni chama pinzani, ni chama cha Chadema, na tunafahamu kwamba chama tawala ni CCM.
serikali kweli. Lakini
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima anakuwa na hofu.
kuna juzi kuna posti moja ukiangalia kwenye posti zake amesema kwamba mimi sitaki mwaka huu sitaki kujihusisha kwenye kampeni kwa sababu mimi sina chama chochote. Kwa maana yake ameshajivua tena kwenye mambo ya uchama, lakini mara ya kwanza alikuwa anajulikana kabisa ni Chadema. Mdamu kwa sababu alikuwa anaongea mambo ya vyama ni afu ukiona alikuwa anaongelea sana Chadema.
Yeah. Kuna mmoja anasema kwamba anasemaje huyo kwamba wakimuiga mtu hata hataki kukasirika anakasirika walai. Kwamba ukiamwaga mtu hata kama hataki kukasirika lazima tu akasirike walai. Kwamba unajua Zari katulia na Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba anamfuatilia, anamchokonoa Zari.
Anamchokonoa.
So huyu hapa anasema kwamba yani ukiamwaga wewe hata kama mtu hataki kukasirika lazima akasirike walai. Unaona, kuna anasema kwamba ndo raha ya kuwa single, unabambia tu kila mtu.
Limondi hilo.
Limondi hilo.
Kwambia nipo single kwa hiyo
Lakini amesema Beto yeye ana mwanaume
Hamisa Mobetto hajasema hamna. Unajua Hamisa Mobetto aliuliza swali kwamba Zuchu aliimba wimbo fulani hivi, unaona wimbo kwamba inaonekana unahusu sana wanawake jinsi wanavyoumizwa, wanafanyaje. Yule nani yule mtangazaji wa Wasafi FM yule mdada yule Big Sunday anakuwepo yule.
anaitwa Abigail.
Ya, aliweza kumuuliza swali kwamba wewe ukiwa mmoja wa madada ambao ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi, wewe unazungumziaje wimbo wa Zuchu? Akasema kwamba bana, mimi huwa nikiumizwa huwa nakubali kumove on haraka sana, huwa sitaki kukaa na ile yale maumivu kwamba niendelee kuumia kwa muda mrefu, hapana. Mtu akishaniacha nilikuwa nampenda, nachukua tu muda mfupi mimi naendelea na maisha yangu mengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye anasema kwamba bado hana mwanaume.
Kweli.
Ila Wema ndo nimsikia anasema mimi sasa hivi nipo nishakuwa tena mwanaume mwingine.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.